Mlikuwa mnaangalia taarifa ya habari.
Itapatikana wapi? TV itapatikana wapi?
Sasa mlikuwa mnajuaje taarifa huku kama kuna rais?
Vilikuja kwanza vinanda
Vya kubonyeza bonyeza?
Ya kuboneza kinalia vinanda hivyo ndivyo viliwahi kuja, wanasema vinanda.
Vya mkawa mnaimbia?
Wanaimba ndani kinaimba ndani cha kuboneza, unaboneza kinaimba vinanda hivyo ndio vimetoka sasa, TV zikaingia.
Redio zilikuwepo?
Redio zilikuwepo.
Mnasikiliza habari.
Redio zimekuja, mimi nimekwisha zaa sasa, nimezaa wakina Bosco hao.
Sasa bibi, kipindi hicho ili nionekane mimi tajiri, inabidi niwe na nini? Maana magari hamna, TV hamna.
Ng'ombe.
Nikiwa na ng'ombe nyingi.
Matajiri wa zamani ni ng'ombe mwanangu.
Sasa ng'ombe si unafuga tu.
Ni kufuga tu na kunywa maziwa. Na maziwa utaenda kuyapeleka wapi? Maziwa watu wengi wanayo, wewe yako ni ya kunywa tu, mengine mwanangu.
Kwa hiyo nikitaka kwenda kumuoa binti naenda na ng'ombe.
Ni ng'ombe. Maneno ya zamani yalikuwa mengi mwanangu, hata nikikusimulia huyawezi. Tulipata shida. Mimi huyu nimeolewa na bwaka nguo haka kamoja, na nguo za zamani zilikuwa ni madudubija kama surubale yako hii.
Kamoja. Madudu picha.
Tunayaita madudubija kama hayo meusi. Kanguo haka.
Kamoja.
Ukiwa na nguo mbili wewe ni tajiri.
Wewe tajiri. Kanguo kubadili.
Watu wazee wa zamani walikuwa nazifunika manani ya ng'ombe. Ng'ombe ikiwa kama kubwa sasa ndio wanachonga inaisha manyoya. Sasa inakuwa wanaipaka mafuta inakuwa laini. Ndio watu wa zamani walikuwa wanazifunika ngozi ya ng'ombe hizi zamani.
Kitanda mnalalia ngozi ya ng'ombe.
Kitanda walikuwa wanafanya nani? Wanachimbia nani?
Mkeka.
Mkeka. Wanachimbia, sisi wenyewe tunaita uburiri.
Kwa mna
Wanachimbia sasa simamiti kama ya nani haya. Anakata mangapi? Hata sita. Kule juu matatu, huku matatu na huku matatu na chini huku. Sasa wanakata manani haya mabingwa huko siyaona, unayajua? Mabingwa unayajua?
mabingu na
Ndio walikuwa nasokota. Sasa inakuwa kama nani hii? Kama kitanda ndio sasa wanaweka kwenye kitanda. Mnalalia,
inanesa nesa.
wanaweka mangozi ya ng'ombe sasa ndio mnayalalia.
Mnayalalia. Magodoro hamna.
Mtoto huyu magodoro ilikuwa inatoka wapi? Ilikuwa inatoka wapi magodoro?
Hamna kulala hata kwa raha bibi. Au yale ulikuwa unalala vizuri tu.
Walikuwa
Tengeneza vizuri.
tulikuwa tumekwisha zoea mangozi yale, ndio sasa wamesokota ile mabingu bingwa hiyo wamesokota, sasa ndio wanaweka kwenye kitanda, mnaweka mangozi ya ng'ombe haya ndio mnalalia. Nani alikuwa anajua? Ni mwanangu, maneno ya zamani utayaweza, hata nikikwambia uyawezi.
Sasa hivi bibi, mbona vijana wa sasa hivi hawana heshima kama nyie? Ni kwa nini?
Saa hizi si watajiri mwanangu. Ukikuta mtu mwenzako kama wewe tajiri, sasa anakuona wewe huna, anakudharau kweli.
Anakuona kawaida.
Anakuona aka. Kini pale zamani watu walikuwa wanaziheshimu sana mwanangu.
Alafu kitu kingine bibi, yaani kwa nini wewe umefanya nini hadi umekaa miaka mingi hivi? Una miaka mingi sana, umri mkubwa.
Kwa kuwaje sasa?
Miaka mingi.
Miaka 80.
Wengine mbona anaishia miaka 50 na 40.
Si magonjwa mwanangu. Unajua magonjwa mengi ya zinaa haya ndiyo inaua watu. Mtoto huyo.
Bibi anajua tu.
Unajua mtoto huyu ananiuliza lakini anajua.
Hamna, mimi sielewi.
Magonjwa mengi mama mwanangu.
Mama tena.
Unaona, nasema mama tena. Unaona watoto wa saa hizi, wasichana, wavulana wanauawa kwa magonjwa ya zinaa. Kafwende, kashonono. Zamani sasa ugonjwa huu ulikuwa unatibiwa sana na hata watu wa kienyeji wanakupa madawa ya kienyeji unapona. Lakini siku hizi mpaka hospitali. Ndio watu walikuwa wanakufa sana na magonjwa haya.
Itoe. Iache tu hapa.
Kwa kumbe ndo sababu.
Watu walikuwa wanakufa sana kwa magonjwa haya ya zinaa haya, watu wamekufa wengi, walikuwa wajayajua. Lakini hata hospitali saa hizi wanayatibu. Zamani walikuwa wanayatibu kienyeji, walikuwepo wale wanajua, lakini saa hizi hospitali zipo.
Kwa ndo maana watu wanakufa.
Lakini saa hizi ugonjwa umepungua mwanangu, wa zinaa huu kama kafwende na kishonono vimepungua. Zamani watu walikufa sana.
Kishonono.
Ukimwi.
Kishonono.
Au ukimwi bibi?
Eh?
Au unasemea ukimwi?
Saa hizi umebaki ni ukimwi. Saa hizi umebaki ukimwi mwanangu, lakini zamani ndiyo hayo magonjwa yalikuwa hayo hayo.
Yalikuwa
Ya kishonono.
Kwa watu walikuwa hawafi kwa malaria.
Kafwende walikuwa nakufa na wengine wachawi na walikuwa wengine wanapitamo. Sasa magonjwa hayo watu walikuwa wenyewe wanajua madawa.
Sasa bibi, ili mimi niishi miaka mingi nifanyeje? Ili niishi miaka mingi nifanyeje?
So uzifunze. Uzifunze.
Nijitunze.
Hivi nimesikia unapiga
Nifanyeje?
Uzitunze umalaya.
Umalaya niache.
Uache.
Ndio nitaishi miaka mingi.
Utaishi miaka mwanangu, uache umalaya. Mungu saa hizi ni kumuomba Mungu. Kumuomba alafu uzitunze mwanangu.
Nijitunze.
Kwani wiki saa hizi maradhi hayapo, yapo. Kishonono, kafwende vipo. Hilo naomba Mungu na we mwenyewe uzitunze kabisa mwanangu, nazitunza. Hata unatembea na mwanamke lakini unamuona huyu mwanamke nikitembea naye yuko sawa kuliko sasa hovyo hovyo, ukiona huyu mzuri, ukiona huyu mzuri, na wenyewe ndio sasa wana maradhi mabaya. Kuzitunza kabisa mwanangu.
Diana.
Haya bibi, asante.
Kuzitunza saa hizi kuzitunza. Maradhi haya mawili haya yapo, usifikia yapo, yapo. Yapo. Kishonono na kafwende vimeenda wapi vipo. Ila sibitali wanavitibu, lakini kuzitunza kwa kweli mwanangu. Kama masimba ya mjini humu unaliona lizuri limeoza.
Haya bibi, asante.